Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Siku ya jana tulishuhudia katika jimbo la Kigamboni ambapo kulikuwa na kura za maoni katika mchakato ule wa kumtafuta nani mgombea ubunge katika jimbo hilo la KIGAMBONI ambalo linapatikana mkoani Dar es Salaam. Katika kura hizo za maoni tuliona mchuano ulikuwa mkali sana, ambapo tuliona zaidi ya wagombea 50, yani zaidi kulikuwa na wagombea zaidi ya 50 ambao walishiriki zoezi hilo ambalo kila mmoja alichukua fomu kwa namna yake na kutaka kuliwakilisha jimbo hilo bungeni. Moja kati ya ushindani mkubwa ambao ulikuwa siku ya jana ulikuwa ni kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda pamoja na Faustin Ndugulile. Lakini mchuano huo ulikuwa mkali sana, ambapo tuliona mtu ambaye aliibuka na kura nyingi sana alikuwa ni Faustin Ndugulile ambaye ameibuka na kura 190 akifuatiwa na Paul Makonda ambaye aliibuka na kura 122. Kwa hiyo matokeo ya kura za maoni katika jimbo la Kigamboni Dar es Salaam limemwonyesha kwamba Dr. Faustin Ndugulile ndiye mkuu, yani ndiye aliyoshinda pambano hilo. Lakini ukiachana hiyo basi, aliyekuwa naibu waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Kigamboni ambaye ni Faustin, yeye ametoa shukrani zake za pekee kwa watu baada ya kumchagua kama mmojawapo ya wawakilishi ambao hizo zilikuwa tu ni mchakato wa kura za maoni. Lakini kwa upande wa Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe mmoja akitoa shukrani kwa watu waliomsapoti siku ya jana. Pia ni moja kati ya maneno ambayo amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kushindwa katika kura za maoni. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza nawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yake. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, na katika hili mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yake. Umeone, nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana wana Kigamboni kwa upendo wenu na kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu. Hayo ndiyo maneno ya Paul Makonda ambayo amefunguka baada ya kushindwa katika kura za maoni. Basi ameweza kutoa shukrani kwa watu waliomsapoti. Ni pongezi nzuri sana kwa Paul Makonda kwa sababu amefanya kitendo kimoja kizuri sana, ameonyesha bado ni mtu ambaye ana upendo na kila mtu. Ndiyo mambo alojiri katika mitandao. Tunamwona Paul Makonda siku ya jana ameweza kushindwa na ndugu Faustin Ndugulile ambaye alikuwa hapo awali ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hilo la Kigamboni. Japokuwa tulimuona Paul Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa akajiuzulu, akaacha kazi ili kuhakikisha kwamba anaenda kuiwakilisha jimbo la Kigamboni. Tudondoshe maoni yako na wewe kwa namna moja au nyingine unampa vipi pole Paul Makonda? Tudondoshe hapo katika session ya maoni, tuandikie maoni yako kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.